Ngumu kusema, lakini acha niseme. 65 Zumar, 65 Zumar, shida iko pale. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Dunia imeongezeka nguvu ya kutafuta pesa. Watu wanatafuta sana pesa. Kwa bahati mbaya, lugha inayotumika ni kivyovyote pesa ipatikane, hata ikibidi wewe ufe kufa ili wengine wapate pesa. Unaweza ukamuona mtu ana gari 10, 15, kapataje? Dunia ya leo inafika wakati watu tunawekana misukule. Mtu anataka pesa, anakwenda kwenye mambo ya ovyo, yuko tayari kumtoa mzazi wake, mkewe, kama ni mwanamke mumewe ama mwanawe, ili yeye apate pesa. Na pengine swala tano zimevuka, pengine ziko 45, zile tano za fardhi na suna suna kikita, lakini ndio huyu ana kijichumba cha misukule. Kama kweli anasema tunayesikia, kama yule ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa la wakad qila. Biashara, maduka, ili wateja waje, unatumia njia gani kuita wateja? Hujaweka mkono wa mtoto mchanga wewe? Hujamtoa kafara mwanao wewe? Kazi ikaja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndiyo shida kubwa ya dunia leo. Sizungumzii ushirikina wa mtaani, nazungumzia ushirikina wa dini. Manake ushirikina wa mtaani kuna kikundi, kila kitu ushirikina, mpaka kwenda kutibiwa. Mimi sizungumzii hilo. Kila kitu ushirikina, wakimwona mzee na majani yake anachuma akamtibia mtu, ushiriki. Sizungumzii hilo, nazungumzia shirki kwa mujibu wa dini. Mabwana, tunaharibikiwa. Ndiyo kitu pekee ndani ya Qur'ani Mungu kakitaja, ukifa nacho usamewi. Ni ushirikina peke yake, ndiyo kitu pekee. Niseme taratibu, wewe unaomba Mungu akunusuru na majanga, mitihani. Hiyo njia yako ya kuomba Mungu ili akunusuru, unatumia njia gani? Una nini unakitumia upate nusra? Kitu gani unatumia? Maneno magumu kidogo, lakini naomba niwaambie tu, kuna haja ya kuwakumbusha watu, jamani, Allah Allah, tulindeni ibada. Na njia nzuri ya kulinda ibada, Allah ameshakwambia katika 65 Zumar, wallahi, kwa hakika tumekuteremshia darsa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe tu, hata kwa mitume wenzio waliokutangulia. Ishi uishivyo, fanya ufanyavyo, lakini la in ashrakta, ukithubutu kunishirikisha, la yahbatanna amaluka, automatically. Allah hakusema la yuhbitanna amalaka, kwamba yeye zenyewe kama milango ya airport, ukimshirikisha tu matendo yamekwisha. Haijambo hilo. Lakini la pili sasa, wewe je, wala takunanna minal khasirin.
Wallahi hutakuwa katika watu wenye kupata hasara. Dunia ndiyo hii hii, na kufa lazima tufe, lini ndo hatujui, lakini Allah Allah. Mabwana, ushirikina umekithiri, ushirikina umekithiri. Shekhe, unakwenda kwa mtu mtaniwia radhi, unamuona mtoto akivua shati, unauliza huyu kapteni wa timu gani? Umenielewa? Kafungwa vitu, alafu unauliza hiki nini na kwa ajili ya nini? Sio dawa, maanake dawa ambayo mwingine anafungwa dawa, mimi sizungumzii dawa. Hicho alichofungwa nini? Tatizo sio kufunga nini na ili iwe nini. Mwanangu mmoja ameoa jana, anaitwa Rashidi Mimi, na kesho ndio walima yake. Alipokuwa mdogo, mmoja katika ndugu zake upande wa mama yake alikuja akamfunga kitu mkono kushoto. Niliporudi nikamuuliza hiki nini? Namuuliza mke wangu, ameshafariki mama yake. Akaja fulani upande wa akamfunga, sawa, nini na ili iwe nini? Kitambaa cheusi kina fundo tatu, captain, lakini sio yule wa leo. Uksim billah, majibu ananiambia siwezi kuyasema. Mimi nikakata, nikamwambia mwacheni mtoto. Mtume Muhammad katika jumla ya vitu alivyotuachia ni Zahrawan, Al-Baqara wa Alu Imran. Qur'ani inatosha. Wasomeni watoto hizi tunaita nini? Kumbo moja katika kumbo hili, Baqara na Alu Imran. Uksim billah, niwaambia huyu harogeki, na akirogwa muda umefika, msibabaike. Mtoto analelewa kwa Qur'ani. Huyo kaoa jana na mambo yameenda vizuri kwa taarifa nilizo nazo, yupo mpaka leo. Mwanangu wa pili. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu na walimu zangu, maneno magumu lakini tuwaambie tuna dhima. Nimegundua maulidini hatujawahi kuzungumza ushirikina. Sijui tatizo ni sisi tumo tunaogopa kualikwa ama vipi? Hali mbaya sana. Inafika wakati vilinge vya kuombewa watu dua utofautishi kati ya kwa shehe na jina lingine silitaja. Huna tofauti. Kwa shehe inakuwaje vitu hivi? Mabwana ushirikina. Na mimi sizungumzii kuchora nazi. Watu wasije wakaelewa mimi nazungumzia kuchora nazi. Kuchora nazi sizungumzii hilo. Mimi nazungumzia ushirikina. Sizungumzii kuchora nazi. Kuna watu wanaamini kuchora nazi ni ushirikina. Sizungumzii hilo. Watu wasichanganye maelezo. Kutumia nyungu akasema ushirikina. Sizungumzii hilo. Huo sio ushirikina. Ushirikina ni jambo la kiibada la Mwenyezi Mungu ukamshirikisha na kitu kingine. Mizimu ya kwetu Wandengereko, Subiani, Kinyamkela, Makatani, kwamba watoto wanapelekwa kwenye mizimu. Tunaharibu watoto mpaka majina watu wanapewa majina ya mashetani. Tunataabika nao viona, ukimsomesha dakika tatu kimenuka. Mtoto kapewa jina la shetani Kitoi, wama adraka mal Kitoi. Ni hatari. Wa innahu kana rijalun min al-insi yaudhuna birijalin min al-jinni. Nini kinatokea? Fazaduhum rahaqa. Wewe hujawahi kuchinja mbuzi toka uzaliwe ukala mwenyewe makusudi, alafu unachukua mbuzi unapeleka kwenye mzimu, unakipa kitu kisichoonekana. Tunawaendekeza mashetani yanapora familia zetu.
Ibada zinakufa. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi, mimi langu ni hilo tu. Mabwana, ushirikina umezidi. Shekhe, watu wanaaminishana, kavaa kanzu, kavaa koti, anataka pesa nikupeleke kwenye mzimu. Kwani anakwenda kuongea na mzimu ili upate hela, alafu kavaa kanzu na koti, inaonekana mashehe huko kuna mizimu na watu wanaweka mabomba. Anaongea mtu kipande cha pili, yeah, shida zako tumezijua, anaitwa Sharifu. Acheni hizi habari jamani, tunauchezea Uislamu na tuliyemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufanya kazi kwanza na akasafisha haya. Hebu tumkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini tunashindwa kumtegemea Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akakaripa, afillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Muna shaka na Mungu kuhusu Mungu na mambo yake? Muna shaka yoyote? Sizungumzii dawa, msinielewe vibaya, lakini tuseme taratibu. Sizungumzii dawa, msinielewe tofauti. Kuna mtu anaamini bila ya hicho aishi. Tukivua kanzu, kuna watu hapo wanachale kila mahala, na anaamini anaishi kwa sababu ya chale. Kuna faida gani ya kuswali? Kuna faida gani ya kuweka maulidi? Kumbe wewe unaishi kwa ajili ya chale. Mtume wa nini? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, mashaallah, barakallah.
Akafahamisha kwa malaika wake na akamalizia kwa kutuambia akasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Swalieni Mtume Muhammad.
Shukran Sheikh Muharram Mziwanda kwa maneno yako makubwa sana, mazuri sana, ambayo baadhi tumeshtuka kidogo, umetugusa, lakini ndio amri ya maneno ambayo amesema, na tunatakiwa turudi huko, tukae huko. Mwenyezi Mungu akubariki, akulipe kila la kheri. Umetugusa.